Yes, bana, mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe kutamatika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, wananchi wakiibuka na ushindi mnono, ushindi wa bao 3-1, ushindi ambao Young Africans kwanza wametoka kamba kwa wakiwa wamefungwa bao moja, lakini wakarejesha na wakashinda na wakaongeza mabao mawili mengine. Lakini ushindi ambao pongezi kubwa zinakwenda kwa Clement Mzize, lakini pia tunapotoa pongezi kwa Clement Mzize kwa kufunga mabao mawili na kuonesha performance bora, tunapeleka pongezi zingine kwa benchi la ufundi kwa namna ambavyo liliusoma mchezo na viongozi kwa namna ambavyo waliandaa timu, na fitness level ya Young Africans imerejea katika kiwango kikubwa cha hali ya juu mno, na kama kuna mtu alikuwa na haraka ya kufungwa basi atulizane, atafungwa tu na hii Young Africans. Mchambuzi wa soka Tanzania Edo Kumwembe mara baada ya mchezo kutamatika anafunguka na kusema kwamba lile shuti amepiga Clement Mzize mtaani kwetu linaitwa jiwe, huko kwa wazungu inaitwa Thunderbolt. Kuna maneno mengine inaitwa mua. Ni miongoni mwa bao bora kweli kweli kwenye mchezo, lakini ni miongoni mwa mabao mazuri kwenye CAF Champions League kwa msimu wa 2024-2025. Akitoa pongezi kubwa kwa benchi la ufundi kwa namna ambavyo amecheza, akisema kama Young Africans wataendelea kucheza katika performance hii hii, kama wataendelea kuwa na ubora huu huu ama kuongeza ubora zaidi, basi anaiona Young Africans ikienda mbali zaidi. Hivyo basi Young Africans wakiendelea kucheza kwa style hii, wakiendelea kucheza kwa intensity ya aina hii hii, anaiona ikienda kucheza hatua ya robo finali na ikiwezekana hata nusu finali kwenye michezo inayofuata dhidi ya Al Hilal na MC Alger. Anaamini kabisa uwezekano mkubwa Young Africans kupata matokeo upo, kwa sababu kikosi kwa sasa kimepata fitness level ambayo ndio lilikuwa tatizo kubwa Young Africans wamelitibu. Yani wametibu tatizo kuu ambalo walikuwa nalo kwamba timu haichezi kwa speed, timu haichezi kwa kasi, timu haichezi kwa intensity, haiwapi wapinzani pressure kubwa. Lakini kwa sasa tunaona hivyo sasa vimerejea. Kwa hiyo kwa kurejea katika kiwango hiki kinathibitisha kwamba Young Africans msimu huu wanaweza kawa miongoni mwa timu tishio kwenye michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, wakitoka kucheza michezo mitatu kwa kuvuna alama moja na kwenda kupindua meza mwisho wa siku kufanya makubwa kwenye CAF Champions League. Watu wanapaswa waichukulie poa poa Young Africans, lakini yenyewe inapaswa kuthibitisha ubora wao na standard ambayo wameiseti kwenye michuano ya kimataifa. Gusa achia twende kwao, kauli mbiu ambayo imeleta mabadiliko chanya kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa, basi waite gusa achia twende robo finali. Edo Kumwembe amekubali mziki wa Young Africans. Edo Kumwembe amenyanyua mikono katika ubora wa Young Africans ambao wameonyesha katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi walianza kuiona ni ngumu kwenye dakika 45 za kwanza, lakini mpaka pale mwalimu Sead Ramovic alipoamua kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake na kuwabadilisha kwa staili ya uchezaji, mwisho wa siku Young Africans wakawa hatari zaidi kwenye maeneo yote ya kiwanja, kwa maana wakishambulia, lakini kwenye maeneo yote ya kiulinzi. Kosa ambalo alikuwa amelifanya Shadrack Boka, aliamini ataweza kuugusa mpira lakini akaconcede penalty. Lakini hilo ndo tukio ambalo limeonyesha ukomavu wa Young Africans, kwa sababu halikuwatoa wachezaji mchezoni, bali walirejea katika focus, walirejea katika mchezo. Mwisho wa siku wakaendelea kupambana kwa ajili ya jezi ya Young Africans, wakiendelea kupambana kwa ajili ya alama tatu. Utasifu ubora ambao ameonyesha Khalid Aucho kwa dakika alizocheza, utasifu assist yake. Khalid Aucho amezoeleka akicheza chini zaidi, lakini leo alikuwa anapanda anafika mpaka eneo la mwisho, na mwisho wa siku akaja akatengeneza bao bora sana kwa Stefan Aziz Ki. Kwa hiyo hii haiji kwa sababu timu inacheza kawaida tu. Hii inakuja kwa sababu timu inayo intensity, kwa sababu timu inayo quality kubwa kwenye kikosi chao. Unahitaji wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo wakati wowote na muda wowote ili uweze kupata matokeo unapocheza kwenye michuano ya kimataifa. Na hiki ndicho ambacho Young Africans wamekifanya, kwa sababu timu wanayo, uwezo wanao, ubora wanao, na wachezaji wake ni class quality kabisa, kwa maana kwamba hakuna timu ambayo ina wachezaji bora zaidi ya Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, na Young Africans kwa sasa ni kipimo cha ligi za timu nyingi zinazocheza ligi kuu ya NBC. Hivyo basi Young Africans wakiendelea kucheza kwa style hii, wakiendelea kucheza kwa intensity ya aina hii hii, anaiona ikienda kucheza hatua ya robo finali na ikiwezekana hata nusu finali kwenye michezo inayofuata dhidi ya Al Hilal na MC Alger. Anaamini kabisa uwezekano mkubwa Young Africans kupata matokeo upo, kwa sababu kikosi kwa sasa kimepata fitness level ambayo ndio lilikuwa tatizo kubwa Young Africans wamelitibu. Yani wametibu tatizo kuu ambalo walikuwa nalo kwamba timu haichezi kwa speed, timu haichezi kwa kasi, timu haichezi kwa intensity, haiwapi Wapinzani pressure kubwa, lakini kwa sasa tunaona hivyo sasa vimerejea. Kwa hiyo kwa kurejea katika kiwango hiki kinathibitisha kwamba Young Africans msimu huu wanaweza kawa miongoni mwa timu tishio kwenye michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, wakitoka kucheza michezo mitatu kwa kuvuna alama moja na kwenda kupindua meza mwisho wa siku kufanya makubwa kwenye CAF Champions League. Watu wanapaswa waichukulie poa poa Young Africans, lakini yenyewe inapaswa kuthibitisha ubora wao na standard ambayo wameiseti kwenye michuano ya kimataifa. Gusa achia twende kwao, kauli mbiu ambayo imeleta mabadiliko chanya kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa, basi waiite gusa achia twende robo finali. EDO Kumwembe amekubali mziki wa Young Africans. EDO Kumwembe amenyanyua mikono katika ubora wa Young Africans ambao wameonyesha katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi walianza kuiona ni ngumu kwenye dakika 45 za kwanza, lakini mpaka pale mwalimu Sead Ramovic alipoamua kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake na kuwabadilisha kwa staili ya uchezaji, mwisho wa siku Young Africans wakawa hatari zaidi kwenye maeneo yote ya kiwanja, kwa maana wakishambulia, lakini kwenye maeneo yote ya kiulinzi. Kosa ambalo alikuwa amelifanya Chadrack Boka, aliamini ataweza kuugusa mpira lakini akaconcede penalty. Lakini hilo ndo tukio ambalo limeonyesha ukomavu wa Young Africans, kwa sababu halikuwatoa wachezaji mchezoni, bali walirejea katika focus, walirejea katika mchezo. Mwisho wa siku wakaendelea kupambana kwa ajili ya jezi ya Young Africans, wakiendelea kupambana kwa ajili ya alama tatu. Utasifu ubora ambao ameonyesha Khalid Aucho kwa dakika alizocheza, utasifu assist yake. Khalid Aucho amezoeleka akicheza chini zaidi, lakini leo alikuwa anapanda anafika mpaka eneo la mwisho, na mwisho wa siku akaja akatengeneza bao bora sana kwa Stefan Aziz Ki. Kwa hiyo hii haiji kwa sababu timu inacheza kawaida tu. Hii inakuja kwa sababu timu inayo intensity, kwa sababu timu inayo quality kubwa kwenye kikosi chao. Unahitaji wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo wakati wowote na muda wowote ili uweze kupata matokeo unapocheza kwenye michuano ya kimataifa. Na hiki ndicho ambacho Young Africans wamekifanya, kwa sababu timu wanayo, uwezo wanao, ubora wanao, na wachezaji wake ni class quality kabisa, kwa maana kwamba hakuna timu ambayo ina wachezaji bora zaidi ya Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, na Young Africans kwa sasa ni kipimo cha ligi za timu nyingi zinazocheza ligi kuu ya NBC.